Imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Mwenyekiti wangu, kwa kauli moja ndani ya kamati ya utekelezaji na kwenye baraza hili mtakubaliana na mimi, tunaomba kuazimia kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwanza kwa uthubutu mkubwa alionao kwa kutamka kwamba kama kuna watu wanamendea mendea nafasi mwaka 2030 huko, labda Mwenyezi Mungu akiwapa 25 then 30 ndio hiyo. Kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama mkoa, vijana wa mkoa wa Mara tumelipokea, hayo ni maelekezo. Sisi tutahangaika, iwe mvua iwe jua, tutahakikisha anarudi kukalia kile kiti kwa kura za kishindo. Kwa hiyo kwa kauli moja, wajumbe wenzangu, naomba tushirikiane. Kutafuta dola sio kazi nyepesi, kama sote tunajua kutafuta dola ni kazi ngumu, lakini kwa mambo ambayo Mama Samia ameshayafanya kwa muda huu mchache, na imani hii spidi ikienda hivi hivi dola ataipata, tutashinda, na labda na sisi wanawake wengine tutakuwa juu kidogo. Kwa hiyo mkimsapoti Mama Samia, vijana wenzangu, tunasapoti mama zetu, tunasapoti nchi, tunasapoti chama. Kwa hiyo kwa hayo machache, mwenyekiti, nasema asante sana kwa kumpokea mjumbe wenu wa baraza, lakini na mbunge wenu, kwa tumeshinda pamoja, tumeongea mambo mengi na imani yote yataenda kwenye utekelezaji. Tufanye kazi ili tuje kuacha alama, hata alama ambazo tumeziacha, lakini tuache na nyingine zaidi. Alama pekee zitazotupa sifa mbeleni hata kwa vitu vingine ni kazi, lakini sio maneno wala bla bla. Asante sana. Nimenunua jezi ambazo ukiondoa kwenye ligi za kitaifa ambazo mmezipanga, nitaleta kwenu. Idea yangu ni ligi, tufanye ligi ya mkoa wa Mara ambayo tutakuwa tunasapoti wilaya zote. Wilayani wataenda huko kwenye kata na tarafa, tutaangalia ni jinsi gani, ili mradi ile amsha ile ya mkoa iwepo, na mtapata jezi za kutosha, msiziuze tu kwa viongozi. La tatu, nimekuja na wazo ambalo nikaomba kamati ya utekelezaji sasa, manake haya ni ya mimi Juliana binafsi kwenye kichwa changu, lakini kama mnavyojua kiongozi hawezi kufanya kazi peke yake. Ili uwe kiongozi bora, kuna watu nyuma yako lazima wanakushikilia, wewe ndio unakuwa kama picha ya taswira ya wenzako. Kwa hiyo mimi pia nipo tayari, na kama nilivyowaambia kwenye kamati ya utekelezaji, tukae chini ya kwangu haya tujumlishe na ya Wambura, ya Marwa, ya Jacobo, tujue jinsi gani tunaiacha jumuiya, hata tunapomaliza uongozi tuwe tumeacha alama. Ndugu zangu, kama mnavyojua, kusema ukweli mimi sinaga kazi mbovu. Kwa mlinipa kibali cha kuwa tu mbaraza, makubwa tuliyafanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo aminini, mmepata kiongozi. Na naposema hivyo, hatuwezi kufanya kazi kwa watu wa nje wanavyosema. Kazi yoyote yenye mafanikio itafanywa na kupata mafanikio kwa mipango yetu ya ndani. Mimi sijachaguliwa na WhatsApp group, sijachaguliwa na kikundi na nje. Nyinyi ndio mlionipa ridhaa. Kwa hiyo vyovyote nitakavyofanya, ubaya na uzuri,
Wape maneno.
Ubaya na uzuri, nyinyi ndio mtaonihukumu au mtaonisifia au mtaonirekebisha. Kwa hiyo mimi naomba wote muwe huru. Mimi ni mdogo wenu, dada yenu, tunajenga nyumba moja. Manake hii ni intake yetu kuanzia mwaka 2017 mpaka 22. Nikifanya vizuri mimi, akifanya Jacob, akifanya Muhammad, tunakuwa wote sifa ni ya kwetu. Kwa hiyo mimi naomba tupeane ushirikiano. Mipango yangu ndio hiyo, na sinaga mipango hewa, utekelezaji wake unafanyika. Lakini kikubwa naomba tupeane ushirikiano kwenye hii foundation, kwa sababu hii foundation itakuja na waapia, inakuja kubadilisha siasa za Mara na siasa wa Tanzania walizozizoea. Hatutofanya siasa ya wajumbe, tunaenda kwenye jamii, tunaenda kwenye jamii kutoa mafunzo kwenye jamii, kuelimisha jamii, na jamii itajua kama hii ni umoja wa vijana wilaya fulani imetuletea mafunzo haya. Lakini pia haya mafunzo ni kuna watu wanatoa nguvu kazi ya pesa.
Ni lazima tufanye vizuri ili tuaminike, foundation ikue. Hata kama mimi naacha ubunge, wengine wataendelea waikuze na kitu kiwe kikubwa kama tunavyoona ma foundation mengine yanakuwa. Kwa hiyo mimi kusema kweli, naomba ushirikiano wa kutosha kwenye swala hili, kwa sababu hii sifa itakuwa yote ya kwetu sote, haitakuwa ya kwangu peke yangu. Mimi ni picha tu pale mmeniweka, lakini mimi nitamoderate vizuri uongozi na haya mafunzo yaanzie kwetu. Kila wilaya yatapata mafunzo na hayatakuwa kwa awamu moja, kila baada ya miezi 6 tutakuwa na haya mafunzo, kila baada ya miezi 6 tutakuwa na haya mafunzo. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, upendo, kusemeana vizuri, kuheshimiana na kazi iendelee.